Wanaharakati TV.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Wanaharakati TV, jina langu naitwa Joyce Mdete na leo tumepiga stori mbili tatu na Mr. Pimbi na ametuambia vitu vingi sana, lakini kikubwa amesikitishwa na kifo cha Mama Subira au Mama Sonia, lakini pia vile vile amesema yeye hirizi ndiyo kinga yake. Huyu hapa Mr. Pimbi, tumsikilize. Vipi Mr. Pimbi?
Mambo fresh ni aje?
Uko poa?
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Za siku nyingi.
Salama kabisa.
Ndugu yetu, nyota yako inang'aa, maana sasa hivi tunaona kwenye mitandao ya kijamii yani kila kona ni Mr. Pimbi.
Nadhani ni nyakati, lakini ninachokifanya pia kinawavutia watu wengi.
Umewezaje?
Kwa hiyo ni jambo la heri na namshukuru Mungu. Kwa sababu sio kila anayefanya anakubalika kwa kiasi hiki ambacho nakubalika mimi.
Sawa.
Yeah.
Lakini jana amefanikiwa kufikishwa kwenye nyumba yake ya milele Mama Sonia au Mama Subira, muigizaji nguli wa Bongo Movie. Unaona vipi pengo lake kwenye sanaa ya uigizaji?
Kwanza ni huzuni kubwa sana kwa sababu yule ni mama yetu. Ukiachilia mbali ni mama yetu, ni legend, ana muda mrefu sana kwenye industry. Kwa hiyo kwa sisi ambao ni vijana kwake, kuna vitu vingi sana tulikuwa tunajifunza kwake. Pita hapa, pita hapa, ukikaa na watu kama wale, kuna vitu vingi sana wanakuelekeza. Kwa hiyo tumepoteza mtu ambaye kwanza bado ni nguvu kazi, ni mama yetu lakini bado ana nguvu. Kwa hiyo taifa limepoteza nguvu kazi. Lakini pia tumepoteza mtu ambaye bado tasnia ilikuwa inamhitaji kwa ajili ya kufanya vitu vikubwa. Kwa bahati mbaya na ni mipango ya Mungu ametangulia. Kwa hiyo pengo lake haliwezi kuzibika. Hakuna atakayekuja aseme mimi pengo hili nitakuja kuliziba. Kwa hiyo cha muhimu tu ni kwamba tunamwombea dua kwamba huko alipo Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kaburini na mlaze mahali pema peponi. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kufanya wana industry wote, hata Watanzania kwa ujumla.
Ulianza vipi sanaa ya uigizaji na ilikuwaje? Yaani kwa mara ya kwanza nani aligundua kipaji chako na ukaingia kwenye sanaa ya Bongo Movie?
Mimi kwanza nilikuwa naimba muziki wa Bongo Flava. Nilikuwa kundi moja na Baba Levo. Tunaimba imba, baadaye baba yangu mimi alikuwa kwenye sanaa ya uigizaji. Akamwalikaga Kingwendu. Alivyomwalika Kingwendu, mimi nikaalikwa kama msanii mtumbuizaji kuimba tu. So nikapanda kwenye stage pale nikaimba, na nilikuwa msanii mkubwa Kigoma. Yaani ukija Kigoma ukitafuta wasanii wakubwa, nilikuwa ni mimi na Baba Levo. Kwa hiyo kwenye tamasha lile mimi nikapanda kama mtumbuizaji. Nikaimba, nilivyomaliza nimeshuka. Kingwendu kwa sababu alifikia nyumbani kwetu. Na lile tamasha liliandaa baba yangu. Na baba mimi alikuwa ananilazimisha sana kuwa mwigizaji, lakini mimi sikuhisi kama ni kipaji changu. Kingwendu akaniambia kwamba jana nimekuona unaimba, lakini nikikutazama mimi kwa jicho langu na kuona kabisa wewe ni mchekeshaji. Na ulikuwa unaimba nyimbo ya hisia, lakini badala watu wasononeke kwenye nyimbo ya hisia unaoimba wewe, watu wanacheka. Hauoni kama kuna kipaji umekikalia. Sasa by that time Kingwendu ndo kwanza yuko moto. Sasa ukiambiwa neno na mtu kama yule lazima likae kichwani. Kwa neno lile likakaa kichwani, nikamfuata mzee wangu, nikamwambia kwamba sasa niko tayari. Mzee wangu akanipokea, baba yangu mzazi akaanza kunisapoti, nikajoin kikundi chake, akanisaidia kupambana kijana wake mpaka nimefika hapa.
Kwa sasa kuna vitu vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, hususan Mwijaku anasema kwamba anamdai Nandy pesa zake 10% ya biashara waliofanya.
Kwanza ni kiki. Hiyo ni kiki. Watu wanaodaiana hawawezi kufikia hatua hiyo. Ya kunangana kiasi hicho. And then watu wanaodaiana kabisa kabisa kuna dalili lazima zionekane. So mimi ninachokiona binafsi yangu ni drama. Mwijaku amekuwa ni mtu wa drama. Sasa Nandy ndo namsikitikia kwa sababu Nandy alikuwa sio mtu wa drama. Alikuwa sio mtu wa kutengeneza tengeneza hivi vikiki. Kwa hiyo binafsi namsikitikia kama ameingia kwenye huo mkumbo. Na ni mkumbo ambao inawezekana ameingizwa na Mwijaku mwenyewe. Kwa hiyo sio nzuri kwenye career yake. Nandy ni mwanamuziki mzuri sana. Mmoja wa wanamuziki ambao wa kike mimi nawaheshimu. Ukitoa Lady Jaydee, ukitoa Ray C, anayekuja ni Nandy. Namheshimu sana, anafanya muziki mzuri sana, anasaidia sana kutangaza industry ya muziki kwa upande wa kike. Kwa hiyo namheshimu sana. Kwa hiyo kama ananisikiliza, neno langu kwake ni kwamba hivi vitu aviache, aviache kwa Mwijaku, yeye havimfai Na hastahili na hafanani kuwa na vitu kama hivi, awekeze kwenye mziki wake.
Kwenye mkutano wako na waandishi wa habari tuliona umevaa nguo fulani za kiganga, ilizi nini. Ilikuwaje? Ule ni uhalisia au?
Eh, uhalisia. Kwanza mimi nilipata tatizo. Nadhani wengi mlilisikia na mliliona.
Tatizo gani lilikuwa?
Nilishikiliwa na polisi. Kuna mwanamuziki mkubwa tu nchini alipeleka mashtaka yake kwamba mimi nachafua brand yake na namchafua. Kwa hiyo nikashikiliwa na polisi, nikapelekwa kituoni. Nilivyopelekwa kituoni, kabla ya hapo kwanza nilikuwa natumia message za vitisho sana. Sasa nilivyokuja kushikwa kupelekwa kituoni, mimi naambia polisi mmenishika kwa sababu zipi? Polisi wananiambia wewe subiri utajua. Haya, aliyekuja mimi kuleta kesi yangu, madai yangu hapa ni nani? Ah, hataki kujulikana kwa sasa, wewe utamjua, ataleta mwakilishi wake. Sasa kasema kesi gani hiyo? Yaani unashtakiwa na mtu usiyemjua. Unaambiwa eti hataki kujulikana kwa sasa, baadaye atajulikana. Haya basi tusikilizane sasa kwenye kesi. Unaniletea mwakilishi.
Lakini wanasheria wako wengi wanasimamia kesi.
Sawa, lakini muhusika lazima awepo. Mwanasheria atakuwepo hapo, lakini muhusika lazima awepo. Sababu kuna maswali moja kwa moja ataenda kwa muhusika, sio kwa mwanasheria. Sio kila swali utamuuliza mwanasheria.
Ndio.
Umeelewa? Na yeye muhusika lazima awepo hapo. Kwa nini mahakamani unaposhtakiwa wewe lazima uwepo na mwanasheria awepo? Si ungekuwa unabaki nyumbani unakula bata tu. Anaenda tu mwanasheria kukuwakilisha. Kwa hiyo niliwaambia mimi nahitaji. Sasa nilichokiona ni kwamba aliyenishtaki hataki kujulikana, hataki kuonekana kwamba ameshtaki, anajificha. Na mimi nikapigilia msumari hapo hapo. Sitasikiliza chochote, sitasema chochote mpaka muhakikishe mimi namleta huyu ambaye ameleta kesi yenu hapa. Na kitu kibaya zaidi, mimi nikawa nahangaikia dhamana. Wakati nahangaikia dhamana, nikaambiwa dhamana yangu ni bilioni 1. Mimi maskini ya Mungu nikapuku bilioni 1, kusema na ukweli akili lahi sina. Kwa hiyo bahati nzuri imezungukwa na watu wazito, akina Kinasa Msukuma. Kuna mtu anaitwa Matiabo, huyu yuko Marekani. Wakanitolea ile dhamana nikatoka. Sasa baada ya kutoka ndio wazee wangu wakaniambia kwamba tulikwambia una vita kubwa, hukutusikia. Vita iliyopo ni kubwa kwa sababu wewe umetumwa na Mungu kuja kusema ukweli. Umetumwa na Mungu kuja kuweka bayana. Yaani zile siri za hao unaowaona wewe wanao fake fake. Umetumwa kuja kuziweka hadharani. Sasa unatakiwa uwe na kinga, unatakiwa ujilinde. Mimi nikasema bana, Kinasa Msukuma na Matiabo wameniletea walinzi kutoka Cuba. Mimi sina shida. Nimeletewa walinzi kutoka Cuba. Hapa unaongea na mimi, nina ulinzi mkali, wewe huwezi kuona. Si umeelewa? Wazee wakaniambia hapana, huo ulinzi hautoshi. Kuna ulinzi wa asili kwa sababu huyu mtu baba yake anasoma sana albadili. Kwa lazima na wewe ujilinde ukae sawa. Basi mimi nikasikiliza maneno ya wazee, na kutokana na kwamba baada ya kutoka selo nikaanza kuota ndoto za ajabu. Kile ndo kitu ambacho kinipelekea mimi kusikiliza wazee. Kwa hiyo baada ya pale nikaanza kuvaa yale mavazi, nikatembea na hirizi, na hata unaona ile press nilifanya, nilikuwa na mavazi yale ya kijadi na nilikuwa na hirizi, na zile hirizi ni kwa ajili ya ulinzi wa chawi na wanga na vitu vibaya. Huwezi kukaa kizembe, lazima ukae sawa sawa. Na dunia sasa hivi uchawi ni mwingi, lazima nijizatiti. Rayvanny ndio mwenye tuzo kubwa duniani. Huyo unayemsema Diamond hana, Hamo hana. Uongo kweli? Wanaenda wanapuyanga, wanavaa nguo za Kimasai, wanarudi bila tuzo. Msanii wa kwanza kufikisha streaming on Boomplay milioni 100 ni Rayvanny. Msanii wa kwanza kutumbuiza kwenye majukwaa makubwa ni Rayvanny, Paris Ufaransa, Dubai, amefanya na Nora Fatehi na kina Maluma. Hawa wasanii wote unawataja wewe wanazifata kolabo nje. Rayvanny yeye anafuatwa na wasanii wa maono nilionayo, namuona kabisa Diamond anashuka, namuona Hamo anashuka, wote wanateremka. Na wanashuka kutokana na kwamba wameridhika, na walipofika wanaona wao wamekwisha fika. Na kukuthibitishia hilo, wakati Rayvanny anachukua tuzo Uganda jana, wao Diamond yuko Ufaransa anakula bata na mwanamke wake, na huyu Hamo naye tumeona kwenye picha yuko kwenye jakuzi na mwanamke wake. Kwa Kwa hiyo wakati kijana yeye anawekeza nguvu na anatoa nyimbo mpya ya Pelepele alomshirikisha mwanadada mkubwa sana na nguli nchini Albania, Vivan Boy, anatoa video mpya, na wakati yeye anachukua tuzo pia wenzake wanakula bata na wanawake. Huko ndo kuishiwa. Samsoni alianza kufeli alipoanza kuwa anashindwa kuicontrol akili yake dhidi ya Delila.
Mtazamaji wa Wanaharakati TV, hayo ndio yalikuwa maneno ya Mr. Pimbi kuhusiana na Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Rayvanny. Lakini mwisho wa siku amegusia swala la anguko la wasanii wakubwa hapa Tanzania. Jina langu naitwa Joyce Mdete, mpaka wakati mwingine. Usisahau kulike, subscribe na kucomment.
Wanaharakati TV.